Mke wangu. Njoo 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 kiasi. Naomba uketi chini nikueleze kidogo. Vipi, wewe unaonaje kuna ile maneno tulizungumza jana? Mke wangu. Nilikuwa naonelea kama unaweza kaa kwa hii nyumba peke yako.
Safari yenyewe itachukua muda gani?
Hii safari I think itachukua one week.
One week?
Eh, one week. Sasa nilikuwa nataka kuonelea hivi, wacha nijiandae kidogo, alafu nitakuja nikupatie feedback, ni sawa?
Sawa.
Ah.
One week.
Hello mpenzi wangu.
Hello.
Uko poa?
Nipo poa kabisa.
Miss sana.
Usijali.
Sijui nilikuwa nataka tukutane, sijui tunaweza tukakutania wapi. Maybe kwako ama?
Usijali, mume wangu anaenda safari ya wiki mzima. So naweza kuja kwako nikae wiki mzima ukae na mimi hadi uchoke.
Sana, nitaenjoy sana.
Lakini mpenzi wangu, sina fare kuja huko.
Nimekuwa na fare lakini nimemtumia mama nyumbani, amekuwa na shida fulani, sasa nimemtumia hiyo pesa, sijui itakuwaje.
Ah, lakini usijali mpenzi wangu, nitamwomba mume wangu.
Sawa, nakuelewa, ndio maana huwa nakujua sana.
Nakupenda sana mpenzi.
Nzikuwa ameenda.
Mume wangu.
Mke wangu, kwani ulikuwa umeenda wapi? Nimekuja nimepata hakuna mtu hapa.
Nilikuwa natoka hapo nje kiasi.
Ah, kuna shida sasa. Mimi niko ready, nataka kuondoka.
Lakini mume wangu, nina wazo.
Una wazo gani?
Nimeona juu wewe unaenda safari yako muda mrefu.
Yeah.
Nilikuwa naona niende nikae kwa mama muda huo muda ambao unaenda safari.
Kwa mama?
Yeah.
Na hiyo ni wazo nzuri sana. Hata mama alikuwa amesema hii wiki ana mtu wa kumsaidia, ungeenda umsaidie kidogo hivi. Yeah, hiyo ni wazo nzuri sana. Kwa hivyo utaenda.
Asante sana mume wangu kwa kunielewa.
Haya, nashukuru sana. Wacha nijiandae, nilikuwa naondoka, nimepack vitu, nataka kuondoka. Ni sawa?
Lakini mume wangu, sina hela za kusafiri.
Ah, una hela? Unataka kiasi gani?
200,000.
Wow, 200,000, ubaya 200,000 sina. Mke wangu. Wacha nione kama rafiki yangu anaweza nisaidia kwa sababu huyu ananikufia kwa dhiki na kwa shida.
Ni sawa mume wangu, nakupenda sana.
Wow, nakupenda pia. Okay. Hello rafiki yangu.
Hello, ukoje?
Hali gani?
Salama sana.
Ni muda sana.
Hii ndio muda kupotea na.
Ah, sijapotea, niko tu, lakini kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hiyo?
Ninataka uniazime 200,000 hivi.
200,000 na hiyo safari ilikuwa ya kampuni kulipa kila kitu, kwani shida ni nini?
Hapana, yani like kumshemeji yako ndio anahitaji hizo pesa aende nyumbani naye.
Kwenda nyumbani?
Yeah, anahitaji hizo pesa. Sasa sijui uniazime tu nitarudisha.
Sawa, nakuelewa kama ni shemeji sawa. Sasa lakini sasa maybe unipe kama kitu kama kesho peke yake, maana unajua hizi hela za kodi. Sasa unipe kitu kama
Oh, ni ya kodi ya mwenye nyumba.
Sawa. Sasa unipe kitu kama kesho peke yake then.
Sawa, usijali. Yaani nikitumia hizo pesa kwa simu nitakuforwardia, usijali.
Sawa, haina noma. Okay. Nakuelewa ndugu yangu.
Sawa.
Asante.
Ah, nakupenda pia. Sasa take care. Unastahili uanze safari kuanzia kesho. Ama ulikuwa unaenda lini?
Nitaenda kesho.
Utaenda kesho? Sawa. Wacha mimi niondoke, tutaonana.
Sawa.
Haya.
Bye.
Bye.
Hodi.
Karibu sana.
Asante.
Uko salama? Za penye umetoka?
Nzuri kabisa.
At least kwa njiani umekuja ukienjoy pole pole. Sawa. Sasa Tulia kidogo. Unajua hii nyumba nimekuwa natengeneza tengeneza. Asi bado sikuwa nimemaliza mchakato wote, niselete kiasi.
Haina shida.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
This utaenjoy hapa kabaridi kiasi, lakini usija next time tukikuja tu tutakaa ndani, nitakuwa nimejitayarisha mapema.
Haina shida. Wakati huu nataka tuenjoy mimi na wewe.
Kuenjoy?
Naam.
Kuenjoy wakati nilikwambia sina pesa, sasa tutafanyaje?
Usijali. Mume wangu amenipa shilingi 200,000. So tunaweza tumia kuenjoy.
Kuenjoy. Umepewa pesa.
Naam.
Ndio maana wanakupenda mpenzi wangu. Ndio maana sitaki kuacha.
Hata mimi siwezi kukuacha mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia babe.
Pia mimi.
Unajua umenichelewesha sana wewe.
Hapana, nilikuwa nasubiri kiasi lakini nimemaliza.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Sitaki uende uniangushe kwa ofisi.
Siwezi.
Unajua umechaguliwa kuwa assistant wangu na sitaki uende uniangushe tafadhali.
Hii shughuli tutaifanya soft na vizuri.
Sawa, wacha tuendelee bana, hii safari bana, tujui bana tutarudi lini. Niliambiwa one week lakini sijui kama nitarudi by one week. Unaelewa?
Shughuli ikiisha mapema tutarudi baadaye.
Sasa nataka ukue bana mjasiri, kazi tuifanye kwa bidii.
Hii kazi lazima tuifanye tu impress the boss, hata atuongezee mshahara hivi.
Ah, hiyo by the way atatuongeza, lakini itabidi tufanye kazi aone kazi yenye tunafanya ni nzuri, sio?
Eh.
Yeah. Ngoja kidogo. Bana. Bahati ilioje.
Nini tena?
Pesa wamenitumia pesa 200,000 zenye nilikuwa nadai.
Sasa tutafanya aje?
Wacha, nilikuwa nimeomba deni. Sio deni. Sijui nifanye nini. Wacha nirudishie huyo kabla niende safari.
Si mtumie tu kwa simu tu pesa ile.
Hapana. Sasa si unajua na simu yangu unajua inazima haraka, sasa sijui niende nitoe ndio nimpelekee. Sababu sahii hata ninajua obvious sahii yako shughuli, hata jua kama imeingia.
Okay, sawa. Na usichukue muda kwa sababu utachelewa. Na hii ni kazi ya haraka haraka.
Okay. Wacha niharakishe. Sawa, sijui uningoje.
Nitakungoja tu.
Chunga chunga na hizi bana, hizi ni vitu za ofisi bana. Lazima uzichunge vizuri, sawa?
Sawa sawa. Na uharakishe.
Ah, naharakisha sasa. Kama kuna mtu kweli, umenyamaza sana.
Classic TV. You want to see the best movies? Subscribe. Hi y'all.
Welcome to Kachuta TV.
Huh?